Man. When you say this is weaker, we are comparing. We are not saying it's not strong. English. When we say this is weaker, it does not mean it's weak. No. It's just saying compared to. So a woman is a weaker vessel compared to man. You understand? But woman is not weak. Tingiza mtu mwambie wadada sio weak. Amen. Don't say women are weak. There are people who use that statement and say women are weak. Women are not weak. They are only weaker compared to. You understand? Bwana asifiwe sana. So and Satan maximize the advantage of that. Ali maximize the advantage ya kuwa weaker. Because number one dimension of being weaker, a woman being a weaker than man, ni kwa sababu mwanamke anatumia emotion, hatumii logic. And you understand, if you use emotion to make decisions, it means that it is the one in charge of your emotions is likely to define your decisions. That's why mwanamke akitaka mwanamke sana, anatemba na emotions zake, analeta excitement emotions, emotions za kufurahia. So wakati mwanamke ataanza kureason kuhusu proposal hiyo jamaa, ataona aje? Acha nielewe na huyu jamaa. Amenibamba sana. Huyu jamaa naye ni mkora gaidi fulani, ni emotion anatemba nazo. And wakati anatemba na your emotion, anatemba na your decision making ability. So he's maximizing a benefit he has. You understand? I was just wanting to show you, for example, wakati vile nasema ya kwamba a woman is a weaker vessel. So Satan began to take advantage of that and convince her how it is good. How it is good. That's why ukiangalia product nyingi zile zinaadvertisiwa hapa Kenya ni za wanaume ama ni za wanawake? You get it? So Satan alitumia tu the same tactic, aliadvertise the fruit of good and bad. Now let's come to men. Maybe tutaongea mambo ya wanawake in their ladies meeting. And maybe kidogo pale mbele. So when man fell, he fell from that dimension of the image of God. Wakati mwanaume alipoanguka, alianguka kutoka kwa dimension ya the image of God. That is what man became. He became not in the image of God. Na ndio Yesu anasema ya kwamba yeye alikuja kurejesha kile ambacho kilikuwa kimepotea. That's why Yesu anaitwa the firstborn of God. Maandiko nasema he is the express image of the invisible God. Jesus is the express image. Na wakati alipokuja aliturejeshea the express image. Bwana asifiwe sana. Alikuja kuturejesha that which was lost, the express image of the invisible God. Kwa hivyo sisi kama watu tunafaa kuwa na the express. Wewe kama mwanaume unafaa kuwa the express image of God. Kwa hivyo mtu akikuangalia anafaa kuona God ndani yako. Tingiza mwanaume mwambie Mungu, mtu akikuangalia anafaa kuona Mungu ndani yako. Unless hujaiamuka kutoka from the fallen state. Now these are the three offices of God that a man should carry. Number one, a father. And the word father is captured from the word source. Bwana asifiwe. I have had very many, and I'll put them in the class of unwise. I will not call them foolish, but nitaweka into the class of unwise men. Wakisema ya kwamba bibi yangu ni muombaji sana, na yeye haombangi. Yaani anafurahia bibi yake ni muomba, lakini yeye haombangi. Now that man is in a fallen state. Your wife should follow you to God, not to you to follow your wife to God. Bwana asifiwe. Mke wako anafaa kukufuata kwa Mungu, Sio wewe ufuate mke wako kwa Mungu. I don't mean that woman should not know God, but I'm saying you as a man who has recovered and restored kutoka kwa hali ya kuanguka, unafaa kuwa number one ya kuonyesha your family God. Unafaa kuwa number one kuonyesha familia yako Mungu. Kwa hivyo kama ni maombi, uko number one. You are a source of revelation in that home. You are a source of inspiration in that home. You are a source of the knowledge of God in that home. Wakitaka kuuliza maswali ya Mungu, wanakuuliza na una usemi ya kwamba ngoja tutauliza pastor, unajibu. Tingisa mwanaume kama umekaa karibu, naambia ukiulizwa maswali na bibi ya Mungu ujibu. Maana wao walitukuta hapa tumekaa na Mungu, hata kama walikuwa ndani yetu, masikio haikuwa masikio kubwa, haiko ndani ya rims, iko hapa kwa kichwa. Kwa hivyo unafaa kuwa umemsikia Mungu sana. Tingisa mwanaume unamwambia unafaa kuwa umesikia Mungu sana. Bwana asifiwe sana. Sisemi mwanaume asiombewe, lakini sio vizuri mwanaume anategemea maombi ya bibi. Ni kumaanisha kwamba ile boma haina the right order ya source. Na kuna mambo haitawahi enda vizuri hata tufanye nini. Kuna mambo hatutawahi lainisha kwa hiyo boma. Kuna tu mambo tutapatikana tuko na shida kwa hiyo familia. Kwa sababu kuna watu ambao wamekosa kusimama mahali ambapo Mungu aliwaweka wasimame. Kwa hivyo kama mwanaume unafaa kuwa number one, a father. And a father is a coverage. So you ought to cover your family. Ile kwa sababu ya kuinteract na Mungu unafaa kucover familia yako spiritually. Ya kwamba familia yako iko chini ya mabawa yako, wanapata spiritual warmth. Bibi yako anyongi usiku na mashetani. Bwana asifiwe. Na uko pale unaona akinyonga, unamwangalia. Unauliza hii mwanamke anafanya nini? Ni kunyonga inanyongwa na uko hapo. Unafaa kumwekelea mkono kwa jina la Yesu, shetani toka. Pepo inaenda. Kwa sababu hata shetani anaelewa order and authority. Na akiona familia imeenda upside down. That is why if you look into our nation, you are likely going to see the spirit of Jezebel even in the church. And it's because of people not understanding orders. When you understand order, that's why wanawake wengi hapa Kenya, Mungu alipoanza kuwatumia waliachana na wazee. Now what you find, utapata Mungu in their life, but you're also going to find Jezebel in them. I tell you. Utapata tu Mungu, lakini ndani yao utapata Jezebel. Ndio utaona amelea kucha zinatoshana na vidole. Sasa anataka kufurahisha nani na ana mzee? No. Tuongee ukweli, I thank God my wife ana hizo kucha. Aliambiwa na Mungu asivaange. And I thank God because hata Mungu alinisaidia hapo. Sana. Bwana asifiwe sana. Why should you be so shining, so attractive and you don't have a husband? Mwanamke anafaa kujirebeshea na? Niliwaambia mwache kujirebesha mkienda kwa soko, mjirebeshe mkaa kwa nyumba. Hiyo ndio opinion yangu na mashauri yangu kwenyu wadada. Kwa sababu ni vizuri tuwaelewe, unajirebesha huko nje nani unataka kuona, na ukikuja hapa kwa nyumba unavaa mbushori, unakaa ninja. Mimi naishi na ninja, watu huko nje wanaishi na mwanamke mrembo. Nani alilipa mahari? Ni watu huko ama ni mimi? Nani alikupenda akakuleta kwa boma yake? Ni watu huko nje, ni mimi? Kwa hivyo paka lipstick kama unataka kupakia hapo kwanza, mzee afurahie lipstick. Hala dada, Bwana asifiwe. Wanaume nimewatetea. Point iko nyumbani. You understand? Amen. Dada akifika kitu ya kwanza kwa nyumba ni kutoa makeup. Hata watu.
Wakifuata CID wangekuwa wanamfuata wakiingia kwa nyumba, wanamuuliza, "There is a woman who entered here. We are looking for her. Have you seen her?" The husband anasema, "She's the one." "No, no, no, this one. That one was light skinned. She was." Bwana asifiwe sana. I'm not against wanawake kujirembesha, but be beautiful for your. Why are you beautiful for the world? Are you a wife of the world or a wife of your husband? These are Jezebelic elements that are so hidden. Even the church is not easy to see them. Sasa utaanza kukatiwa huko nje uniambie unapendwa. Sasa watakosa kukukatia aje? Wewe nieleze. Haukai bibi ya mtu. Na ukikuja nyumbani haufanani huyu anakatiwa, kwa hivyo hata mimi nang'ang'ana kukukatia tena hapa kwa nyumba. Wadugu, am I saying your mind? Hii service. Praise the name of the Lord. I'm trying to show you the ujanja na uongo wa Jezebeli. Jezebeli atayarishi mke wa kanisa. Anajitayarishia mke, anatayarishia mke dunia. Kwa hivyo hata kanisa la Jezebeli is not the church for Christ, is church for the world. Unajua, I was thinking of kuna trend imeingia kwa kanisa, ukiangalia saizi kanisa imekuwa ya mifumo. Leo tuko mifumo ya wazee, kesho tuko mifumo ya vijana, kesho tuko hivi. Yaani kanisa is no longer for, na haya mambo yote ndio ifurahishe dunia, sio ifurahishe Kristo. Kwa sababu Jezebeli amechukua kanisa, binti wa Kristo, kanisa la Kristo, ameanza kuipamba. Haipambii Kristo, anaipamba ipokelewe na dunia. Kwa hivyo ukianza kuona ya kwamba vile unajipamba ni watu unafurahisha huko nje, Bwana asifiwe. Jezebeli amekukuta. Na huenda upate ya kwamba hata mzee yako ameanza kukosa nafasi kwa anga yako, kwa sababu already umeshachukuliwa na wanaume wengine huko nje na mzee hana nafasi. Anasema hakupati, hata kwa anga hakupati, ushaenda, lakini huko hapo spiritually ushaenda, kwa sababu you have prepared yourself for the wrong man. It is confusion to prepare yourself for the wrong man. It is wisdom to prepare yourself for the right man. Hallelujah. Na wewe mwanaume ni vizuri now you cover that wife. Kwa sababu mapepo ingine yananyonga nyinyi wadada ni nyinyi mlivutia na huko nje. Bwana asifiwe. Acha nisemee mambo mengine maana watoto wako hapa. Nafikiri darasa lao ndio limewekwa pilau na ni sawa. Sitaki fingerprint kwa mchele. Mtu alisikia tu njaa na sufuria ilikuwa hapo. Anataka mchele wetu iwe sawa so. Amen. Number 2, ofisi ya mwanaume akirejeshwa ni kuhani. Anakuwa priest. Wakati Mungu alidownload the Garden of Eden, ali hand over the man to take care, responsibility. Na assignment kubwa ya mwanadamu ilikuwa kuendelea ku make the Garden of Eden, ndio dunia mzima iwe Garden of Eden. Ni only that mwanaume alipoanguka aliacha kuendelea ku execute priesthood. Kwa hivyo kama bibi yako anajua Biblia kukuliko, anajua Mungu kukuliko, unafaa kujua Mungu, Biblia, kuwa na maono mingi kuliko bibi yako. Sio bibi yako, unless bibi yako ni nabii. Na wewe kama bibi yako ni nabii na unatabiri na neno. Bibi anakutabiria leo, kesho, kesho kutwa, mtondo. Hakuna kitu wewe umeona. Sasa wewe unaendelea namna gani? Hiyo macho yako ni ya kufanya nini ya roho? Unafaa kuwa wewe uliona mbele. Bibi aliona hapa nyuma. Bibi aliona 5 years, wewe uliona 10 years in the realm of the spirit. Kwa sababu wewe ni priest. Lakini unauliza bibi, Mungu anasema aje? Sisemi bibi asiongeleshwe. Anafaa most of time kuletea the word of affirmation. You get me? Naongea na men. Maana wanaume wengi nyinyi mtaki kuomba. Unasema kanisa siku hizi ni wa mama. Angalieni vile mnaendelea mbaya hata kiuchumi. Matajiri wa dunia wameanza kungeuka. Saa hizi matajiri wa dunia wengi wameanza kugeuka ni wanawake. Kwa sababu gani?
Wame lean to Christ sana na wametegemea Yesu. Wewe unabaki hapo kusema ni mwanaume, my friend. Basi tupruvie wewe ni mwanaume. Wacha kutuambia hapa ni mwanaume, mwanaume, mwanaume. Prove to us. Wacha kutupruvia na mambo ya hapa duniani. Tupruvia na original. Tuonyeshe priesthood. Hallelujah.
Amen.
Ministering and shepherding. As a man, unafaa kuminister na kushepherd. Unafaa kuminister na kushepherd. Na hao wale wanakuwa ministered wasikuwe mbuzi. Maana hakuna kitu ngumu kama kuchunga mbuzi. Ukichunga mbuzi zinaenda hivi. Kule unasema zisiende huko ndio zinaenda. Kule unasema ziende hazitaki kwenda. Bwana asifiwe sana. But now if you are able to minister, you are going to shepherd easily.